E bwana, rais wa heshima wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba amekutana na wachezaji wa Simba Sports Club pamoja na benchi la ufundi kuzungumza mambo mbalimbali na hususan kuzungumzia michezo iliyosalia ya ligi ya NBC. Tunafahamu Simba Sports Club, moja kati ya malengo makubwa sana ambayo kwa sasa wako nayo ni kuweza kulichukua taji la ligi ya NBC ambalo wamelipoteza takriban misimu minne mfululizo mara baada ya Yanga kuwa ndio ambao wamekuwa wakilichukua. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa klabu ya Simba Sports Club upande wa Instagram, Simba bwana wamechapisha picha mbalimbali zikimwonyesha rais huyo wa heshima Mohamed Dewji Mo akisalimiana wachezaji wa Simba Sports Club pamoja na makocha na kuzungumza nao pamoja. Tumeona pia hata bodi ya wakurugenzi pia Magoli alikuwa sehemu ya kikao hicho, lakini pia CEO wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba naye pia alikuwa sehemu ya kikao hicho. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa klabu ya Simba Sports Club wameweka picha hizo na wakasindikiza na maneno yanayosomeka: Rais wa Simba Mohamed Dewji Mo leo amekutana na kuzungumza na wachezaji na benchi la ufundi pamoja na kuwapa hamasa kuelekea kwenye michezo ya mwisho wa msimu wa ligi ya NBC. Sasa kikao hiki bana, mashabiki na wadau wa soka wamekipokea kwa uzuri. Nimepitia comment kupitia kwenye ukurasa wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuona mashabiki wamezungumza nini mara baada ya rais huyo kukutana na wachezaji pamoja na benchi la ufundi. Bwana huyo anasema nice one guys, this is Simba, Simba nguvu moja. Mwingine anasema leo ni weekendi, hakikisha wamefanya mazoezi. Mwingine anasema Simba inavutia sana. Mwingine anasema tajiri hana baya. Mwingine anasema sisi tunataka ubingwa because bado uwezekano upo. Mwingine anasema role model wangu Mo Dewji, weka namba sawa nikokoteshe. Mwingine anasema this is Simba. Mwingine anasema safi sana tajiri. Mwingine anasema basi Simba bingwa hajawahi kufanyaga hivyo hakika, misimu minne yote zamu yetu hii ndio Simba sasa. Mwingine anasema basi kazi kwisha. Mwingine anasema tajiri namba moja. Mwingine anasema bosi toa sawa. Mwingine anasema wajitahidi basi msimu huu tuchukue ubingwa maana timu tunayo kazi kuanzia leo, wasipoteze mechi maana najua hapa katikati ya Yanga wanaweza kupoteza au kusuruhu. Mwingine anasema tajiri Mo. Mwingine anasema hiki kikao kikifanyikaga tunafungwa. Nimesema naona wametoka kunyoa sawa. Nimesema hivi kina Tule na kina Ino hapo backbencher wanaelewa kweli. Nimesema basi goodbye. Nimesema eti rais wa heshima nani kamchagua? Nimesema ndugu yako sawa. Nimesema hapo tuko class kina Mpanzu Anseti Rushan Gwe Chama wao hawapo, wametulia kama vipanga wanamsikiliza mkuu wa shule. Nimesema ni wapongeze wanachama wa mashabiki wa viongozi wote wa Simba. Mungu aendelee kutusimamia. Niombe uongozi wangu wa Simba katika dirisha kubwa tuboreshe kocha katika maeneo matatu au manne. Pale nyuma tunahitaji beki wa kati mwingine, tunataka mtu wa kukata kuni kama Kagoma. Mbele tunahitaji mshambuliaji katili, mwisho tupate msaidizi Shomari Kapombe. Huyu kocha siguswe, twende naye msimu ujao. Mungu ibariki Simba Sports Club. Mnasema hamjambo wana Simba wenzangu, kwa unyenyekevu naomba sawa mniungishe mdogo wenu sawa. Mwingine anasema bosi ndo anakuwa hivi sasa, sio mpaka mechi na ndanda umkute uwanjani. Mwingine anasema Mo atuache kidogo, timu ikifanya vizuri tunamuona, ikifanya vibaya tumuone huo sawa. Mwingine anasema mnajilazima kuonyesha kuwa mko karibu na wachezaji wakati sio fani yenu. Mwingine anasema sawa, ila mwambie atujengee uwanja. Mwingine anasema mjenge uwanja. Mwingine anasema basi wamekwisha. Mwingine anasema kwa hiyo chama kweli sawa. Mwingine anasema naamini hiki kitakuwa kikao cha heri kwa timu yetu pendwa, kwa sababu naamini hamasa kutoka kwa tajiri ni kubwa na wachezaji wetu watajituma. Hii ndio maana halisi ya bosi, kwa sababu bosi anatakiwa kuonekana mara moja mara moja, sio kila mechi awepo, kwani ana wawakilishi wake ambao ni bodi ya wakurugenzi. Simba nguvu moja. Nasema bosi akiwa na watu hatari uwanjani, pongezi sana kwa bosi. Mwingine anasema atujengee sawa. Mwingine anasema Matola hivyo tulia sawa. Mwingine anasema Kibabage anajitutumua mpaka kwenye kusikiliza. Mwingine anasema safi. Bwana.
Hizo ni baadhi ya comment kupitia kwenye ukurasa wa Simba Sports Club mara baada ya rais wa Simba kukutana na benchi la ufundi pamoja na wachezaji kuzungumza mambo mbalimbali, lakini kiwemo kuelekea kwenye michezo ya mwisho ya msimu iliyosalia. Tunafahamu kwamba Simba Sports Club mpaka sasa kwenye msimamo wa ligi ya NBC, wana Simba wako nafasi ya pili wakiwa nyuma ya Yanga wakiwa wanazidiwa alama mbili ambazo sasa Simba wanapambana kufa na kupona kuhakikisha kwamba alama hizo wanazifuta na kuanza kumkimbiza Yanga kwa maana ya kuhitaji ubingwa. Kwa hiyo hiki kikao ambacho kinafanyika ni kikao cha mikakati kuhakikisha kwamba wanaziondoa hizo alama mbili na kuweza sasa kukaribia ubingwa wa ligi ya NBC. Bana, nikupitishe kwenye msimamo wa ligi ya NBC mpaka sasa na michezo iliyosalia mpaka sasa ni michezo saba kwa kila timu. Yanga wanaongoza wakiwa na alama 54, michezo 23. Simba alama 52, Azam alama 46 nafasi ya tatu, nafasi ya nne Singida alama 38, JKT Tanzania alama 36 nafasi ya tano, nafasi ya sita TRA United alama 34, nafasi ya saba Dodoma Jiji alama 32, nafasi ya nane ni Pamba Jiji alama 30, nafasi ya tisa ni Mashujaa alama 26, nafasi ya 10 ni Mtibwa Sugar alama 26, nafasi ya 11 ni Fountain Gate alama 25, nafasi ya 12 ni Coastal Union alama 25, nafasi ya 13 ni Namungo alama 24, nafasi ya 14 ni Mbeya City alama 21, nafasi ya 15 ni Tanzania Prisons alama 17, nafasi ya 16 ni KMC alama 9. Huo ndio msimamo wa ligi ya NBC, Simba wakiwa nyuma ya alama mbili dhidi ya kinara Yanga ambaye anaongoza ligi. Lakini kwenye michezo iliyosalia kwa Simba Sports Club, kwa maana ya hiyo michezo saba ambayo imesalia, ambayo kikao hiki ambacho kimekaliwa kikiongozwa na rais wa heshima wa Simba kilikuwa kinazungumzia pia michezo iliyosalia. Kwa hiyo michezo iliyosalia kwa Simba Sports Club bwana ni pamoja na Coastal Union tarehe 21 mwezi wa tano wanacheza na Coastal Union. Tarehe 24 mwezi wa tano watacheza na Dodoma Jiji. Tarehe 14 mwezi wa sita watacheza na Pamba Jiji. Tarehe 18 mwezi wa sita watacheza na Mbeya City. Tarehe 24 mwezi wa sita watacheza na Mtibwa Sugar. Tarehe 27 mwezi wa sita watacheza na Singida Black Stars, na mchezo wa mwisho Simba watamaliza na KMC ambapo watacheza tarehe 30 ya mwezi wa sita. Kwa hiyo hii ndio michezo saba ya Simba iliyosalia, wakiwa wamesalia na mchezo dhidi ya Coastal, Dodoma Jiji, Pamba, Mbeya City, Mtibwa Sugar, Singida Black Stars pamoja na KMC. Kwa hiyo ndio michezo ambayo imesaliwa, Simba wameibakiza kwa ajili ya kutamatisha ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo michezo saba Simba anatakiwa washinde yote ama Simba anatakiwa asipoteze mchezo wote, wakati huo pia wakiombea Yanga basi kwenye mchezo wowote watoe sare ama wafungwe ili kuweza kuwafikia na kuweza kuwapita Yanga ili kuweza kulinyakua taji la NBC, kama ambavyo mikakati ya Simba Sports Club ni kuhakikisha kwamba wanarejesha kombe hilo ambalo limechukuliwa na Yanga misimu minne mfululizo. Kwa hiyo hicho ndicho kikao ambacho kimekaliwa na Simba Sports Club kikiongozwa na rais.